J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa, kipindi cha exclusive interview kwenda kuweza kuzungumza na wadau wa soka mambo mbalimbali ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton Epaki Boden Sabro Machine Bro Computer na unguruma kwenye microphone ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hii leo tuko na exclusive interview na mchambuzi kutoka Wasafi FM na Wasafi Media kiujumla, anaitwa Nasri Khalfani Ngumi Jiwe. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi. Kama ambao unafahamu tayari Simba kashafahamu anakwenda kukutana nani kwenye hatua ya robo fainali. Atakwenda kuweza kutoa taswira yake kuona ni namna gani ambavyo hii mechi ya robo fainali itakavyokwenda kuwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Masry ya kutoka nchini Misri. Lakini kwenye ligi kuu ya NBC inaendelea, Young Africans atashuka dimbani dhidi ya Mashujaa weekend hii. Nasri, kwema ndugu yangu?
Kwema, alhamdulillah.
Naona uko sodakta kabisa.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Ameumia ama imetokea chochote inakuwaje? Sasa hapo ndio itabidi labda Dickson Job aje acheze upande huo wa Kibwana, alafu Bakari aje acheze na Mwamnyeto, na hivyo hivyo pia kwa Baka nani kwa Boka. Option ya ziada inakuwa ni ya Kibabage. Kwa ikitokea chochote kwake yeye, hakuna mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kucheza hiyo nafasi mara kwa mara. Faridi ashai kutumika fullback kwa huo upande wa Boka chini ya Nabi, lakini bahati mbaya naye ameumia. Kwa hiyo hao wachezaji ambao umewataja sio wa first 11 na sio wachezaji ambao wamekuwa wanatumika mara kwa mara kwa Yanga, lakini ni wachezaji ambao kikitokea chochote wao ndo wanakuja ku rescue situation. Labda mwalimu akitaka kumpumzisha Boka ama Boka akiwa hayupo fit anayecheza ni Kibabage. Ni hivyo hivyo pia upande ambao anacheza Israel Mwenda. Kabla ya kuja Israel alivyokuwa anakosekana yao alikuwa anacheza yeye, labda akikosekana Israel unategemea Kibwana acheze. Kwa hiyo sio wachezaji wa first 11 lakini wana umuhimu wao.
Sawa sawa, tumeona kwenye upande wa Young Africans hivi sasa kwenye michezo ya hivi karibuni ni timu ambayo imekuwa ikiruhusu sana mabao. Kuna baadhi ya wadau wanampa lawama mlinda mlango Diarra, lakini wengine wanazungumza kwamba huenda falsafa ya uchezaji Young Africans imebadilika na ndio maana imekuwa safu ya ulinzi inafikiwa mara kwa mara. Upi mtazamo wako Nasri Khalfani juu ya performance ya Young Africans kwenye kuruhusu mabao?
Sasa hayo magoli Diarra hawezi akaepuka lawama kabisa na makosa yake. Mfano goli dhidi ya Singida alitema mpira mbele ya mchezaji wa timu pinzani Jonathan Sowah. Mechi dhidi ya Ken Gold
Kabisa.
ni kama alikuwa ameji switch off, alikuwa hategemei kile kutokea. Mechi dhidi ya KMC ile goli credit kwa mfungaji, alifinish vizuri sana kwenye ile nafasi. Kwa mbali na hapo pia Yanga pia kwenye kuzuia kidogo kuna kitu kimepungua kwao. Kuna kipindi ulikuwa ukicheza na Yanga hata kulikaribia lango lao lilikuwa ni ngumu sana. Walikuwa hawakuachi urelax na mpira, walikuwa wanaweka sana pressure kwenye mpira, lakini kwa siku za hivi karibuni Yanga bila mpira hawaweki pressure ambayo inahitajika.
Kabisa.
Kwa hata mpinzani anapata time ya kuwa na ule mpira, kuangalia gap ipo wapi, wapi apige pasi, space zinakuwa zinafunguka kirahisi. Kwa hata ile kuzuia na sio tu issue ya muundo, lakini hata ile kujitoa kwa wachezaji pindi ambapo timu haina mpira kidogo, ile desire yao imepungua. Kwa hiyo mpinzani anakuwa anapata time and space mara kwa mara, kitu ambacho kinafanya wapinzani wa Yanga yani wakiwa wao na mpira wanaweza wakafika kwa Diarra mara kwa mara.
Sasa kuelekea katika huu mchezo, Baresi kitu gani ambacho akifanya au achukue tahadhari gani dhidi ya Young Africans ambayo ina wachezaji wengi zaidi na kwenye ligi kuu ya NBC ina safu ya ushambuliaji bora zaidi?
Kwanza ni kuheshimu quality ya Yanga. Nafikiri Baresi ni kocha ambaye mara kadhaa ameshatuonyesha yeye ni kocha wa namna hiyo, sio kocha ambaye labda Ataenda kupishana pishana tu. Ni kocha ambaye anaweza akatoa heshima kwa mpinzani,
Kabisa.
akaamua yeye kujilinda zaidi karibu na goli lake. Kwa hiyo lazima awape heshima hiyo Young Africans ya kutokutaka kupishana wao nao sana, waachie wao mpira, wao wajilinde wakiwa compact sana, wakiwa karibu karibu, wakiwa active zaidi, na nao wachezaji ambao wenye uwezo wa kuifanya hiyo kazi vizuri sana. Yanga kwenda mbele wana wachezaji wengi ambao ni hatari na ni productive wachezaji wao sana, kina Mzize goli 10, sijui Pacome, Aziz, Dube, wanachangia sana upatikanaji wa magoli.
Dupo.
Kwa lazima uwaweke wale kwenye mazingira magumu. Then ukishajilinda vizuri, muangalie kama mnatumia counter attack vipi mnaweza mkajipatia magoli. Kwa hiyo nafikiri hicho ndo Baresi ambacho anaweza akakifanya. Kwanza wape heshima Yanga, wajilinde vizuri karibu na goli lao, then waangalie mazingira ya counter attack zikitokea, namna gani ambavyo na wao wanaweza wakapata magoli.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.